Hatukukosea kumpa cheo cha rais wa wanaume wote duniani mchezaji wa klabu ya Paris Saint-Germain Achraf Hakimi kwa kile ambacho amekifanya miaka kadhaa huko nyuma. Kwa hivi sasa wachezaji wote wamepata akili na kila mtu anafanya kile ambacho amekifanya Achraf Hakimi. Moja kwa moja tuende katika taifa la Ujerumani kwenye ligi ya Bundesliga. Mchezaji wa Bayer Leverkusen Victor Boniface yeye ameachana na mpenzi wake wiki mbili kabla wao kutaka kufunga ndoa, kwa sababu yule mwanamke amegundua mali zote za Victor Boniface ameandika jina la mama yake. Pongezi kwa rais wetu wanaume wote duniani, kwa maana Achraf Hakimi. Lakini kubwa zaidi ambalo tunataka tuzungumze na David Kampista ni kile ambacho kimezungumzwa, kwa maana klabu ya Young Africans wapo tayari kupokea ofa. Mchezaji yoyote ambaye anahitajika, njoo na pesa yako utampata mchezaji huyo. Tumefikiria mengi sana, vipi kuhusiana na hawa wachezaji, bado watakuwa na moyo wa kuipambania klabu, lakini je, hii inaleta taswira gani kuelekea mwishoni mwa msimu wa NBC Premier League, lakini pia CRDB Cup, Federation Cup ambapo Young Africans ndio bingwa mtetezi. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na David Kampista, lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Tannice Pool Table. Hapo nisikilize kwa makini, maana watu wanazungumza mengi, mbona tunaenda hapo Mabibo Hostel lakini tunaagiza mapool table na anakuja tofauti. Sasa cha kufanya, chukua namba hapo chini. Kama unataka kufika Mabibo Hostel, ukifika chukua hiyo namba, piga simu, alafu muhusika atakufata popote pale ulipo, kwa sababu baada ya Tannice Pool Table kutengeneza mapool table yenye ubora wa hali ya juu, kuna wengine kwa pembeni wakatengeneza ofisi zao na wao wanatengeneza mapool table. Sasa achana nayo hayo, ukifika wasiliana nao, watakufuata popote pale ulipo. Brother David Kampista.
Yusuf Boniface Ta au Boniface Victor.
Victor. Yes.
Lakini wewe ni wa kutoka Tanzania wewe.
Mimi kutoka Tanzania. Yusuf Victor Boniface.
Umepata shule?
Tumepata shule bwana. Rais kile ambacho amekifanya na sisi tunajifunza.
Okay. Rais wa wanaume.
Kwa wanaume wote duniani. Yes.
Anyway, ndio maisha.
Yeah.
Twenzetu.
Hivi haya yapo kwa Tanzania?
Unajua football Tanzania imeanza kuwa biashara kubwa.
Sahihi.
Kwa ukirudi miaka 10 na tuseme miaka kuanzia miaka 2010 kushuka chini huko, hakukuwa na fedha nyingi sana kwenye mpira wa Tanzania, sasa kwenye ngazi ya vilabu.
Yes. Sahihi. Yes.
Watu walikuwa wanacheza kwa fame, yani wanakuwa mashuhuri, lakini wachache sana ambao walinufaika na football.
Yeah. Yes.
Na hata kwenye issue za kimahusiano ukifuatilia, inawezekana hatuzioni hizi scenario kwa sababu kipindi hicho walimbwende na nini walikuwa wanajihusisha sawa na wanamichezo kwa ajili ya fame, lakini hawakuwa wananufaika kwa sababu hata wachezaji walikuwa wapati fedha nyingi sana kupitia mpira wa miguu.
Sahihi.
Tumeshuhudia wakina Lunyamila, sijui wakina mastaa wengi sana ambao wamecheza, lakini hawakufanikiwa sana kupata ule utajiri kupitia football.
Yes. Football, yes.
Lakini tuanze kutazama kuanzia 2010 kuja huku juu, tunaona ndo wakina Emmanuel Okwi, wakina Juma Kaseja ambao waliendelea kucheza kutokea 2000, lakini walikuja kunufaika baada ya zile switching walizotoka Simba kwenda Yanga, sijui Azam kina Ngasa, somehow wakaanza kupata burungutu, yani wakaanza kupata fedha ambazo kwa kiasi fulani wamebadilisha maisha kwa kiasi fulani, sio wengi.
Yes. Kunufaika. Sahihi. Burungutu, yes. Pesa. Sahihi.
Baada ya hapo 2013 15 kwenda juu sasa tunaona hata wakina Zimbwe, sijui wakina Shomari, wakina Aishi Manula, wakina Joe Rafael Bocco, nadhani ndio wachezaji ambao wametengeneza fedha nyingi sana wakizawa, kiasi kwamba tunaweza kuanza kuhoji maisha yao.
Yes. Yeah.
Na nadhani kuanzia 2018 kuja juu huku tunaweza kushuhudia mengi, kwa sababu kuna wachezaji wengi wadogo wakina Mzize hapa.
Yes. Sahihi.
Mchezaji anaweza kupata mabilioni ya fedha wakiwa wadogo. Maybe sasa unaweza kuanza kuona maybe wanaweza kupata mahusiano kupitia hapo, na baada hapo tunaweza kupata stori nyingi, lakini kwa sababu tayari tumeweza kupata shule kupitia wachezaji wakubwa, nafikiri na wenyewe watakuwa wanajua namna gani ya kuingia kwenye mahusiano sahihi pasipo kuathiri vipato vyao ambavyo vinapatikana kwa kipindi kifupi ambacho wanakipata kupitia mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah. Yes. Vinapatikana. Yes. Hamisa Mobeto na Aziz Ki.
You got me? Na Aziz Ki. Sasa kwa sababu Aziz Ki sio Mtanzania, nadhani kwa sababu nasikia kama atakuwa nasikia sikia kuna ndoa, nasikia sikia.
Yes. Aha. Okay.
Nasikia sikia. Lakini dini inamruhusu la kwanza, lakini la pili wanapaswa pia kujifunza kwa sababu wanaona vitu vinaendelea duniani.
Sahihi.
Wanapata pesa nyingi, lakini kwa sisi tunatamani pesa ibaki Tanzania.
Kwa utakaa upande wa dada yetu.
Kwa hiyo dada yetu akiwa na project nzuri, wafungue vituo vya kulelea watoto. Aziz Ki akiondoka sijui alitifaki sijui wapi huko, uwekezaji unaendelea kubaki Tanzania.
Upo vizuri sana. Brother David, tumemsikia Engineer Hersi Said amesema kwamba yupo tayari kupokea ofa ya timu yote ambayo inahitaji mchezaji kutoka Young Africans.
Yeah.
Wiki kadhaa nyuma alikataa ofa ya Wydad kwa Clement Mzize, lakini pia kuna ofa ilikataliwa kwa Shabab Riaz Belouizdad kwa Ki Stephane Aziz, lakini sasa hivi amekubali. Kitendo cha yeye kukubali, tetesi zimeanza kuja, fulani anatakiwa, fulani anatakiwa, fulani anatakiwa. Kubwa zaidi ambalo mimi najiuliza na nataka elimu kutoka kwako, hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, je, wachezaji bado watakuwa na ile mioyo ya kuipambania timu kwa hiki ambacho kinaendelea?
Yeah. Kabla sijajibu swali lako kwa ufupi tu,
Yes.
football ni biashara na nilitarajia kwa klabu ya Tanzania ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, klabu ambazo zinahitaji kufanya vizuri zitaivamia tu klabu yoyote ya Tanzania ambayo inafanya vizuri, kwa sababu kushiriki michuano ya kimataifa pia inawafanya wachezaji walio kwenye klabu yako kujitangaza ama kuonyesha vipaji vyao.
Sahihi. Yes. Sahihi.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni jukwaa ambalo linawauza wachezaji, lakini pia ni jukwaa ambalo linaiuza klabu. Sasa klabu inauzwa vipi? Ni kwa kupitia wachezaji ambao ni bora. Haiishii tu kwa wachezaji, kwa sababu mwisho wa siku wote wataanza kuhoji scouting ya club, yupo nani pale, ni wakina nani. Mwisho wa siku watu wakianza kuchimba, tafsiri yake na hata kwa watu ambao wanafanya hiyo kazi wanapata deals.
Yes.
Kwa hiyo huo ni mnyororo mrefu kidogo wa thamani, hautaishia kwa wachezaji nani alikuwa ana supervise hili zoezi hilo ni mosi.
Yeah. Yes.
Pesa itaingia kwa club, faida nyingine.
Yes.
Lakini biashara ya mpira wanasema kwamba sio nzuri sana ya kuuza wachezaji, kwa sababu hata klabu nyingi barani Ulaya zina academy na wachezaji wengi, lakini tunasema wanao graduate kufikia kwenye level ya juu sio wengi.
Okay. Ndio.
Unaweza kuwa wachezaji 1000 lakini ukapata wachezaji 50 au 100.
Yes.
Kwa hiyo sio rahisi sana kupata wachezaji wazuri. Ndio maana vilabu vingi vinatumia pesa kupata wachezaji, pesa nyingi kupata wachezaji ambao wanaonekana wako tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ambao ni moja tu, kukupa matokeo.
Yes.
Kwa hiyo sio biashara nzuri sana kwa timu ambayo inahitaji mafanikio, kwa sababu mwisho wa siku unapouza wachezaji wazuri unauza matokeo kwa wengine.
Yes. Sahihi.
Lakini la tatu, inaua project hiyo biashara ya kuuza wachezaji.
Yeah, ni kweli.
Unaweza kuua project kwa sababu kama Yanga walikuwa na project ya kufanya vizuri kimataifa, maana yake rasilimali watu inaondoka.
Yes.
Ikiondoka, tafsiri yake malengo yako wewe yatastuck.
Sahihi.
Utakuwa unafanya kazi ya wewe kufanya scouting kwa ajili ya wengine. Lakini hilo swala halizuiliki sasa kwenye football. Mwisho wa siku linapokuja inabidi wewe uwe tayari aidha kwa kuzuia kwa kiasi kikubwa cha fedha ambacho kitahitaji kumshawishi yule mchezaji abaki.
Yes.
Ukishindwa, tafsiri yake unalazimika kufanya nini? Kuwauza. Sasa kwa Yanga inawezekana malengo makubwa ya Engineer Hersi na wenzake ni kufanya vizuri kwenye michuano ya vilabu barani Afrika.
Yes.
Na lengo lao walikuanza jana.
Yeah.
Ilianza misimu mitatu iliyopita, walipojipata msimu uliopita kukawa kunahitaji mwendelezo wake.
Yes. Yeah.
Bahati mbaya sana walijitahidi kuhakikisha wanabaki na wale wachezaji ambao walikuwa wanaonyesha kila dalili ya kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi, kwa kuwapa mikataba ambayo iliwabidi watoe fedha nyingi kuboresha mikataba, kina Stephane Aziz Ki, kina Djigui Diarra, lakini pia wakaigiza wachezaji wengine ambao walikuwa wanaamini wana hiyo profile ya kucheza michuano ya Champions League, wakimleta Chama, lakini pia Prince Dube wakiamini anaweza kuja kuchagiza.
Yes. Sahihi.
Bahati mbaya sana matarajio yao ndani ya msimu huu yamefeli, wameingia hasara kwa kifupi.
Naam.
Kwa hiyo malengo yao ya kuvuka makundi kwenda maybe robo na kwenda semifinal yamekwama. Kukwama tafsiri yake ni kwamba usipovuka hatua ya juu zaidi, hata kile kiasi cha fedha ambacho kinapatikana kupitia wewe kuqualify hatua fulani kimefutika.
Yes.
Yanga imeingia hasara kwa kutokuvuka hatua ya makundi.
Naam.
Tafsiri yake ni kwamba ninaamini ndani ya klabu huwa wanaketi, wanafanya tathmini, wanalaumiana, wanapigishana kelele, wanapata pressure mashabiki.
Yes.
Kuna mawili hapo, kuna nyakati mnaposigana ndani Mchezaji mmoja mmoja akiona kama maybe hawaioni hiyo future, wanaweza kurudi chini na kuona kwamba mbona zilikuja ofa nzuri tu ambazo mimi ningeweza kuondoka na zipo.
Yes.
Naweza kaenda mezani kwa kiongozi, bana mimi naona bana mimi hapa ni tuipokee ile ofa niondoke, na siku iko kwenye mkataba hivi.
Yes.
Inaweza katokea hizo scenario. Mwisho wa siku kama uongozi itabidi izingatie hiyo ofa, lakini kama taasisi ina uwezo wa kusimamia mkataba unasema nini, tafsiri yake inaweza kusimamia hivyo vipengele kumzuia mchezaji, lakini ukajikuta unaathiri performance ya mchezaji.
Okay.
Yaani unaweza kumkomalia mchezaji ukasema kwamba mkataba mimi bado unanipa nafasi mimi nikomae mpaka mwisho wa msimu au msimu ujao ndio nifanye biashara. Unaweza kulazimisha ukabaki naye, lakini mwisho wa siku mchezaji atadeliver. Utaanza kuona labda graph yake inashuka performance, mwisho wa siku unalazimika kufanya nini? Kufanya biashara.
Ufanye biashara.
Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo yanatokea kwenye club. Kwa hiyo kuna nyakati unaweza kuona kwamba klabu inalazimika kufanya maamuzi hayo, sio kwa kupenda, wanalazimika kwa sababu ya mazingira yaliyopo ndani ya club. Kuna wengine wanaweza kuleta mpasuko kwenye timu, wengine wakajiona ni special zaidi kuliko wengine, ikaleta shida.
Yes. Sahi.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuona vitu hivyo vikatokea, lakini mwisho wa siku umeuliza swali la msingi, inaweza kuondoa Yanga kwenye malengo yao mama?
Yes.
Of course yes, inaweza katokea kwa sababu ile tunasema spirit, ule upambanaji, mawazo yanaweza yakatokea kwa wachezaji yakawa hayapo tena ndani ya club.
Yes.
Amechanganyikiwa na ofa, afu akaona atmosphere ndani ya club na yenyewe imeyumba fulani, haieleweki, mashabiki na nini, vitu kama hivyo, mchezaji akaamua, yani vitu vikawa shagalabaga, afu wakisikia na kauli ya president inaweza kuvuruga malengo makubwa.
Malengo, yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikatokea. Otherwise kuwe na mutual agreement, kuwe na mazungumzo ya pande mbili ambayo ni yana manufaa kwa pande zote.
Yes.
Unaweza kushangaa msimu ukaenda vizuri na wakamaliza, kwa sababu mwisho wa siku hata kama unatangazwa kuondoka sasa hivi, tafsiri yake ni kwamba timu inayokuhitaji pia inafuatilia trend yako ya kiwango, na mwisho wa siku atapata klabu huko kwenye kaskazini mwa Afrika.
Brother, shukran sana.
Big time.
Yes, ni David Kampista huyu ambaye amejibu yale ambayo tulikuwa tunajiuliza. Sasa kama klabu ipo tayari kuwaachia wachezaji, wachezaji watapambana kweli? Na vipi watafikia malengo yao? Majibu yote yametoka kwake kwa David Kampista. Lakini asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China. Wasiliana nao na wewe uagize mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Pengine labda unajiuliza, ikitokea fulani akauzwa, fulani akaingia Young Africans, je, tutapataje taarifa? Subscribe Data Sports TV, alafu gusa alama ya kengele uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye David Kampista. Nyuma ya kamera kuna jopo la watu wengi sana, lakini likiongozwa na Kanzali. Bye bye.